Vijana hawaingii kwenye kilimo kwa sababu kilimo kinaonekana ni nguvu nyingi na malipo ni kidogo. Kwa ile shairi letu la kusema kama unataka mali utayapata shambani, vijana wanapata shida kuliamini. Lakini kwa utaratibu huu ambao umewekwa hapa, ambao unamwezesha kijana kuanza na anawezeshwa kwa kuanzia. Najua utaratibu ni kwamba akija hapa, wale vijana wanaoshiriki hapa wanapewa allowance ya fedha za kujikimu. Baada ya muda watavuna, afu wataanza kurudisha zile allowance taratibu na watatengeneza faida. Na tumeambiwa hapa kwamba kila mkulima kwenye ekari moja baada ya kuingiza gharama zote anaweza akapata shilingi 500,000 kwa mwezi. 500,000 kwa mwezi. Hizo ni hela nyingi sana na ni kilimo ambacho una uhakika na soko. Kwa hiyo kwa kweli mimi na Mheshimiwa DC nashukuru sana sana SUGECO na Sokoine University kwa sababu alitoa nafasi kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pili, ningependa kutoa shukrani za pekee sana. Kwanza kwa mamlaka ya wilaya, Mheshimiwa DC. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na Mheshimiwa DC kwa sababu na wewe chini ya uongozi wenu na halmashauri, mwenyekiti wetu wa halmashauri, mnawezesha vijana waje wakae hapa. Najua kutakuwa na utaratibu kuleta vijana wengi panahitaji management. Unaweza ukadhani challenge ni kulima tu na kuotesha, lakini kuna kumanage mahusiano na kukaa humo ndani, wasifanye uhalifu, waishi kwa amani na kadhalika. Nadhani hilo lote litafanya kazi na mtafanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka ya wilaya. Sasa mimi niseme tu kwa upande wa Tanzania kwa ujumla, siku zote tunasema kilimo kinalipa, lakini kilimo lazima kilipe endapo kwanza unalima kwa tija kubwa, yani tija, yani kwenye eka moja unapata zaidi, lakini pili uhakikishe una soko, kwamba unapolima unajua unaenda kuuza wapi. Sasa kilimo hiki cha pilipili kina soko tayari. Tumeona wenzetu wa Dash wako tayari kununua na bado ili shamba litatosheleza kiasi cha pilipili kinachohitajika. Kwa hiyo kuna fursa kubwa baada ya vijana wengi kuja hapa kulima na kuuza huku. Sema hapa nilikuwa Morocco, niliona Morocco wale wanalima nyanya. Mheshimiwa DC, wanalima nyanya, wanauza Ulaya, wanatengeneza hela nyingi kuliko tunavyotengeneza kwenye korosho. Kwa hiyo sisi basi Tanzania tumebarikiwa na vitu vingi, kwa sababu tuna korosho, tunaweza tukalima pilipili. Haya mashamba yote hapa yanaweza kalima nyanya, kalima vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaahidi tutaleta, nimeleta tume ya umwagiliaji. Yuko wapi yule mtendaji wa tume ya umwagiliaji? Yuko pale. Uwasaidie, tafuta namna kuwasaidia kuvunja ili pori, ili kuongeza kasi tuweze kulima sehemu kubwa zaidi, na vile vile tushirikiane nao katika uwezekano wa kuanza umwagiliaji, kwa sababu anasema kuja kufanya transplantation inabidi ifanyike katikati ya mwezi Agosti. Ingekuwa vizuri tufanye kwa kasi ili kweli tuweze kuongeza eneo la kuzalisha, kwa sababu ardhi ipo, demand ya pilipili ipo, watu wanahitaji fedha, vijana wanahitaji fedha, kwa sisi tunaweza tukasaidia.
Vijana wanaweza kujiajiri wao wenyewe kwa mwezi kupata 500,000 ni sawasawa na mtu kwenda kuajiriwa, lakini anapata kutokana na jasho lake ambao analifanya mwenyewe na anawekeza, anakiona nini ambacho anakifanya. Sio kwamba anamfanyia mtu baki baadaye asubiri tu kupata pesa zake. Hii pia ni ujuzi kwake yeye. Anapata vitu viwili kwa wakati mmoja, anajiajiri na kupata pia ujuzi. Lakini vile vile wamesema watu wetu wa SUGECO kwamba mbali na kufanya huu mradi, lakini vile vile vijana wataweza kufaidika kujifunza masuala ya kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kupitia wizara yako. Umeweza kusupport huu mradi na unaendelea kusupport, na kwa kweli maelekezo yote ambayo umeyatoa sisi kama wilaya tunakuahidi tutayatekeleza na tutawashika mkono wenzetu kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa katika wilaya yetu, na kwa kweli tutakufanya we very proud, kwa sababu tunaweka miguu yetu yote miwili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Ajira hii wakipata wanatusaidia paka na sisi wazazi wao, wanasaidia na familia zao kwa ujumla, lakini vile vile wanasaidia taifa kwa ujumla, sisi kuweza kupata mapato.